Shirika la Posta Mkoa wa Mara wametoa msaada wa vitu mbalimbali kwa watoto njiti katika wodi ya kina mama katika hospitali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Kwangwa, ikiwa ni siku ya Posta Duniani ambayo hufanyika kila mwaka Oktoba 9. Meneja wa shirika hilo anataja lengo la kutoa msaada huo kwa watoto hao.
Tupo hapa tukiadhimisha siku ya Posta Duniani, na katika kuadhimisha siku hiyo huwa tunatoa shukrani kwa jamii inayotuzunguka. Kwa mwaka huu imependeza tufike hapa kwa ajili ya kuwatoa zawadi kidogo kwa mama waliojifungua watoto kabla ya muda wao. Kama zawadi inavyoonekana hapo, sio kubwa sana, lakini tunaomba muipokee. Tuna imani hawa mama wanakaa muda mrefu, kwa hiyo mahitaji kama haya huwa yanawahusu. Kwa hiyo tunaomba mpokee, na pia tunashukuru sana uongozi, tunamshukuru muuguzi hapo na matroni kwa kutupokea.
Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo kwa niaba ya wazazi wenzake, anasema:
Mary Juma, nilijifungua mtoto njiti, alikuwa na miezi 6 na wiki 1. Kwa pamoja tunasema asante kwa sababu mmetufanyia jambo jema sana jamani. Maana kununua Pampers kila siku 500 500 ilikuwa ni shughuli, wengine tulishaanza kupata na tamaa. Kwa hiyo niwashukuru tu, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa moyo wa kufanya hivyo hivyo hata kwa wengine. Karibuni sana. Asanteni.
Msimamizi wa wodi ya watoto hao katika hospitali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Kwangwa akawa na neno hili la shukrani kwa shirika la Posta.
Kutoka Posta ambao muona ni vyema kufika katika hospitali yetu kuja kuona wazazi au wateja wetu ambao wana shida mbalimbali. Niwashukuru kwa pekee kuona ni vyema kuja katika kitengo cha kina mama ambao wamejifungua watoto njiti. Ni wamama ambao wanakaa muda mrefu katika hospitali hii. Muda mwingine wanakuwa wanaume wengine wanaishia njiani kuwaletea msaada wa chakula kama hivi, anaweza akakosa kwa muda mrefu. Unakuta hospitali inaingia gharama, lakini nzuri pamoja na kina mama wamefurahi kwa ajili ya zawadi ambazo tumeweza kuwapatia kuwawezesha. Kwa niaba ya hospitali niseme asante sana. Hata mwaka kesho ukiona ni vyema kuja kututunza, kuwatunza akina mama pamoja na watoto wetu.